Maisha yamebeba vitu vingi sana. Moja ya vitu hivyo ni tamaa. Kila binadamu ameumbiwa tamaa, lakini ikiwekwa mahali pasipostahili hugeuka dhambi. Ufuatao ni mkasa ambao umemkuta kijana aliye kwenye ndoa ambayo mwanamke anakuja kuingiwa na tamaa akimtaka mumewe abadili kazi anayoifanya ili awe na kazi inayoeleweka machoni pa watu anayoamini itawafanya wawe na pesa za haraka. Ilivyoshindikana, ikambidi aombe talaka ili akaolewe na tajiri. Hii ni Radio Drama inayorushwa ndani ya EL-OLAMA FM 101.3 kila siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kwenye kipindi cha Mambo Jambo kuanzia mida ya saa 5 kamili hadi saa 7 kamili mchana. Inaitwa Mpiga Debe. Jessica, umetoka wapi?
Hiyo ndo salamu.
Ah, okay, sawa. Habari za kutwa.
Hebu pisha nikafungue mlango.
Hivi we Jessica, umeanza lini hii tabia? Eh? Ama unanikomoa kwa sababu tu unaona ninafanya kazi usiyoitaka na unahimiza mimi nifanye kazi unayohitaji wewe, sio? Eh? Zimeanza dharau sasa. Jessica, nakuuliza wewe, zimeanza dharau?
Ji, fika, unajua sipendi makelele. Sawa, au nataka niondoke sasa hivi? Hmm? Kumbuka nimekupa siku 2 tu. Kama utafuti kazi ambayo haijaeleweka, tusilaumiane. Yaani kiufupi, uwe umenitaliki au hujanitaliki, mimi nitaondoka.
Okay, tuachane na hayo. Matunda haya hapa naomba niandalie mimi nile basi.
He, we vipi? Mimi sijapika. Na hata kama ningekuwa nimepika, ulivyochefua nadhani chakula mimi ningekuwekea.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa unagoma na kunipikia sasa? Yaani ndio kazi inaanza, si ndio? Hautaki kunipikia kabisa. Jessica, hautaki kunipikia mke wangu?
Bwana hata usinisumbue.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nichukue sasa niende nikapike mwenyewe na nikajiandalie chakula mwenyewe?
Ah, we baba, jiko lile pale nenda kapike.
Unamaanisha?
Kapike.
Ah, sawa, hamna shida, ngoja niende tu, sababu hata hivyo kabla sijakuoa nilikuwa najihangaikia mwenyewe. Ngoja nikakumbushie enzi zangu tu.
Bwana we nenda huko. Upike usipike utajua mwenyewe. Njia si yako.
Ha! Kwa unamaanisha mwanamke? Sawa bwana.
Hebu nipishe huko.
Jessica, Jessica amka. Amka Jessica, Jessica. Wewe mwanamke amka basi. Amka kwanza.
Ah, ji nini bwana? Mimi sitaki usumbufu, hebu niache nilale.
Jessica, mimi sikusumbui. Inayokusumbua ni simu yako hii hapa. Sawa. Amka uipokee. Brown anapiga.
Hello.
Hello Jessica, umefika salama?
Ndio Brown, mambo?
Poa, habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Salama tu. Sorry Kesho kama ukipata muda naomba tuongee kuhusu ile mishi ili wiki ijayo uweze kupata kazi.
Oh, sawa Brown, hakuna shida.
Okay, sawa. Usiku mwema.
Okay, asante kwako pia.
Okay.
We mwanamke, huyo ni nani? Nani huyo?
Ni mwanaume kama wewe. Anyway, ni rafiki yangu anatafutia kazi.
Eh? Rafiki yako? Rafiki yako anakutafutia kazi? Wewe Jessica unatafuta kazi? Nakuuliza wewe unatafuta kazi alafu ngoja kwanza. Huyo anayekutafutia kazi, yeye hajui kama wewe ni mke wa mtu? Kwa nini anakupigia sasa hivi? Angalia saa ngapi hapo? Saa ngapi? Ni saa ngapi? Saa 6 kasoro saa hizi. Anakupigia simu mwanaume, alafu unaniambia ni rafiki yako anakutafutia kazi. Anyway, nataka uniambie ukweli. Brown ni nani?
Bwana we, hebu niache nilale.
Jessica mke wangu, mimi naondoka naenda kazini, hela ya matumizi hii hapa.
Hivi ji, unahisi natania nilivyokuambia naondoka au? Bila kazi ya kueleweka mimi nawe hatuwezi kuelewana. Sawa? Wewe unachukulia poa. Maana naona jitihada zozote uzionyeshi. Sasa, kuanzia kesho kutwa sitakuwa na excuse na wewe. Sawa, mimi natafuta kazi yangu mwenyewe.
Jessica, nisikilize basi. Nisikilize Jessica.
Bwana nikusikilize nini? Huna jambo lolote mimi la kunieleza, sawa? La sivyo uniambie habari za kazi. Hapo ndipo mimi na wewe tutaelewana.
Shangazi, tangulia kwenye basi hili bwana. Huu mzigo utabeba sisi. Oya G, njoo chukue mzigo huu hapa.
Ngoja kwanza wewe shangazi, unampa huyu pochi unamwamini ni mwizi huyu.
Poa, leta mwana. Afu wewe unanichukulia mdebwedo sana wewe jamaa. Haina noma. Shangazi, twende.
Nisamee mwanangu. Sasa sikiliza. Wewe kama kawaida leo unabeba mzigo mkubwa kwa sababu mimi mizigo midogo kila siku huwa unaiwahi mshikaji wangu. Huo mdogo nipe mimi.
Tulia basi na wewe G mwanangu. Mpaka watu wasikie mwanangu.
Mpaka watu wasikie nini mwanangu, wewe mdebwedo sana. Sasa sikia, nipe. Alafu mimi nitangulie, wewe uje na huu mzigo mzito.
Oh, haina noma, wewe si jembe langu mwanangu.
Shangazi, usifikirie vibaya, huyu jamani mwizi, ndio maana mimi nimeiwahi hii nani?
Ah.
Hii handbag. Nini?
Ji nini mwanangu, mbona unataka kunichafulia gazeti sasa?
Tangulia huko wewe, mimi nakuja wewe. Ah, nikutwishe tena mshikaji wangu. Ah, mwanangu unazingua.
Oya, sikia mwanangu, ngoja.
Yaani hata kujitwisha wewe, hamna noma. Shika huko, shika huko.
Sijapiga chai asubuhi.
Shika huko, acha kulialia mtoto wa kiume.
Ah, twende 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 basi.
Haya poa.
Jitahidi sana wewe.
Bado hata hivyo, yani nakutwisha wewe mwanangu, afu bado tena bado unanitegea yani.
Ah, wewe unyanyui sasa, wewe mwenyewe unyanyui mzee. Ah, shike kwa hebu shike kwa hivi kwanza. Hapo hapo fresh.
Haya poa, fresh. Tangulia basi.
Haina noma, haina noma. Wewe ji nini? Sikia.
Wewe kichupa. Ah, nimeumia mshikaji wangu.
We Ji, usijisogeze, ubao ni mzito. Ah, Ji usijisogeze, usijisogeze. Ubao ni mzito sana.
Ngoja kwanza, ngoja. Rudi.
Ngoja.
Rudisha huku bwana, kichupa unaniumiza bwana.
Hebu inuka, sogea pembeni kidogo. Sogea pembeni kidogo kaka. Haya mabao mwanangu siamini sana. Sio yana mashimo mashimo hivyo tunapitaje hapa jina wewe? Una maana kila siku stand huijui.
Alafu mshikaji wangu unanilaumu mwanangu, nimevunjika. Sikutanii, nimevunjika mshikaji.
Tulia sasa, usijisogeze pembeni sasa. Tulia hivyo hivyo, tulia. Ji, hebu utavunjika sasa serious unajua. Tulia hivyo hivyo ji. We hebu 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 hebu. Pole mwanangu, pole. Hapo unaonaje? Uko tumuone daktari mwanangu. Hapo.
Sio tumuone daktari, ita bajaji niende hospitali. Wewe mshikaji, mbona unazingua alafu kichupa bado
Oa. Tulia sasa, tulia sasa mwanangu, pole pole.
Au usiunyoshe bwana, uache, atanyosha daktari. Acha.
Sawa sawa. Nakusikiliza mwanangu, nakusikiliza. Tulia sasa, nichukue bajaji hapa. Usijisogeze sasa hapa, maana tayari ushaumia hivi.
Toa kwanza huo mzigo pembeni basi, utapitiwa na hiyo gari, toa.
Haina noma, mimi nakusikiliza wewe. Kuwa makini sasa na wewe ji nini? Tulia hivyo hivyo.
Ah, mshikaji mwenyewe ule mwita wa bajaji huyo anazingua sana bei. Yaani wewe bora ukubaliane naye mapema mzee. Ongea naye kabisa yani wewe.
Ngoja. Ngoja kwanza. Kuna suka au tumpigie simu suka?
Kwani Hamidu yuko wapi?
Heji nice, mambo mengi ule naye. Sasa beba mzigo pale kazunguka kuna zile gari za upande wa pili hivi. Ngoja kwanza tubebe mzigo. Suka ule afadhali. Si ni mwanetu ule.
Pole sana kijana kwa maumivu uliyopata, lakini tumefanya suspension, tumeona tatizo lako sio kubwa hivyo, kwa hiyo haujavunjika kijana, lakini maumivu unayoyapata ni maumivu madogo madogo kulingana na mshtuko katika eneo lako la vifundo. So sogea hapa upande kitandani ili nikunyooshe kidogo, hali yako ikae sawa.
Hapo daktari asante sana se. Hiyo ni taarifa njema maana mimi na jamangu hapo ufete kwa ni kujamaa kwa ni kuvunjika tu hapa.
Usijali kijana, sogea sogea hapa, njoo pande.
Ngoja kichupa niache bwana, nipande mwenyewe. Nijitahidi, ngoja.
Utaweza mwanangu?
Subiri.
Pole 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 pole, panda panda, pole
Nishakwambia uwezi na unang'ang'ania.
Sawa.
Hebu nikusaidie sasa.
pole pole.
Pole pole sasa.
Okay, inua mguu, inua mguu, nyosha nyosha, ukunje kunja kunja, jikaze jikaze jikaze, wewe mwanaume bwana, jikaze jikaze.
Daktari unauma daktari.
Yes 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 yes.
Kichupa usinishike, kichupa acha, acha.
Sasa nifanyeje sasa?
Basi
Daktari mzuie huyu bwana, ananishikaje?
nikuombe baada ya siku 4 mrudi tena hapa hospitali tuendelee na matibabu.
Usijali daktari, maana mimi huyu jamaa ni jamaangu sana. Nitamleta siku 4 tu.
Yeah.
Nitakuja naye.
Okay.
Nitakuja naye.
Pole sana bwana Gabriel, pole sana. Hapa sasa unaweza ukashuka. Shuka pole pole. Yes. Yes. Hapo unajisikiaje? Pole sana. Pole sana.
Suka hapo hapo kwenye kona kidogo pana nyumba na mti mkubwa. Alafu pana shimo hapo, angalia mwanangu mwendo wako. Tusije tukatumbukia tukaumia wote hapo.
Aya mwanangu, kichupa mimi nakushukuru sana. Sijui ningefikaje nyumbani bila wewe mtu wangu.
Wewe je, unaongea nini mwanangu? Wewe familia, unazungumza nini tena?
Kwa sasa nani hela analipa?
Si mimi au vipi?
Ah, sawa. Lakini hapa mtaongeza hela ujue.
Ila gani wewe, afu iko nje makubaliano. Sikubali buku 5 mpaka hapa.
Toka tuliko toka mpaka hapa ndugu yangu ni mbali ujue.
Unaona sasa kichupa mtu wako alioniletea huyu.
Nilisha kuweka.
Mimi nilikwambia muda ule tumcheki Hamidu, sasa unaona mambo yako bwana. Unaona?
Unazingua mwanangu Suka, unazingua.
Sasa nazingua nini? Huoni kama mafuta yako juu mwanangu?
Hizo tamaa sasa, hizo tamaa sasa. Wewe tushakubaliana 5,000 5,000 wewe.
Sasa angalia umbali wa kutoka stand mpaka hapa nilipokuleta.
Afu wewe mwangalie mchizi.
Alafu angalia barabara yenyewe ya vumbi.
Mwangalie mchizi anaumwa mwanangu. Wewe uone kama ana shida wewe.
Sasa na mafuta na kuumwa ni vitu viwili tofauti, angalia.
Suka, hizo tamaa, yani mimi najua hizo ni tamaa, hizo ni tamaa tu.
Kichupa, ngoja bwana wewe suka wewe, subiri tuongee wenyewe.
Tuna marejesho sisi. Ah.
Kichupa muongezee 2000, achukue 7,000 mambo yaishi. Habari za kutambia 10,000, watu hata kilomita 5 hazifiki hapa ni wizi.
Shika 7,000 hii hapa.
Sawa basi ongezeni hata buku.
Tulia wewe, shika 7,000 hii hapa afu.
Wewe sasa suka mwanangu, tunashinda wote stendi kule mtu wangu. Alafu mwenzako anaumwa, ni familia kabisa, alafu unatukazia kwenye bei ndio nini sasa mwanangu?
Sawa, angalieni barabara zenyewe tulizotumia hizi.
Suka wewe hatukutumii tena saa hizi. Shika buku 7 hii hapa, tembea.
Basi sawa, lete.
Hatukutumii tena wewe jamaa. Wewe tumekodi taxi tu ji mwanangu, unasema.
Sawa. Basi sawa, mnipe tu hiyo hiyo, lakini muangalie.
Nenda bwana Suka wewe bwana wewe.
Aso maisha kabisa.
Bajaji ziko nyingi, hatuja kutumia tena wewe.
Tuna marejesho ndugu yangu.
Toka hapa bwana. Shemela, nakuona tu upo. Habari imeendaje lakini? Sasa Shemela sikiza. Nimemleta mwanangu hapa kapata injury kidogo uwanjani. Ila shatibiwa. Kwa nimemleta pili apumzike.
He, uwanjani tena? Kwani mmeanza kucheza mpira au?
Hapana shemeji, unajua viwanja vyetu hivi, yani maana stendi pale tunakopigia kazi. Kile ni kiwanja chetu sisi.
He, makubwa. Naya, msogeze ndani hapo.
Sawa. Sasa Shemela bwana hapa daktari alitupa hizi dawa.
Na zimeshaandikwa kiasi na kila kitu, maelekezo yote namna ya kunywa na nini yako hapa. Sasa Shemela, kuna kitu moja nataka nikusisitize. Siku 4 zijazo hapa unabidi umpeleke tena hospitali ili jamaa kachekiwe mguu, maana kama aliumia sana hivi.
He, we, mimi sifanyi hiyo kazi, mtajiona wenyewe.
Ah, Shemela acha masiala bwana.
Kichupa wewe nenda bwana. Nenda tu kaendelee na majukumu. Si unajua tena mida hii hapa utachelewa mtu wangu. Kawai majukumu mwanangu.
Eti watu na majukumu yao.
Du.
Nini? Si umeambiwa uende au ukawahi majukumu?
Sawa, haina shida.
Sasa Jessica mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi hata kama nina tofauti na wewe, hatuelewani najua, lakini ninavyotambua mwanamke bora hata kama ana tofauti na mume wake hawezi akaionyesha hiyo tofauti mbele ya watu wengine, tena wasiohusika. Hakuwa na sababu ya kufanya vile mbele ya rafiki yangu, tena rafiki yangu ambaye ameamua kupoteza muda wake kunisindikiza hapa nyumbani. Kwa nini unataka kuonesha kwamba mimi nimeoa mwanamke wa picha hii kwa watu ambao sitaki hata wanizungumzie vibaya kuhusu familia yangu? Jessica, why?
Unazungumzia watu? Watu gani? Hawa waoni wenzio au? Tena ungejua ninavyowachukia, usingewaongelea hapa yani. Tena usinitibue kilema, sawa?
Kilema tena. Jessica, mimi kilema? Mke wangu, hujafa hujaumbika. Hata wewe muda wowote unaweza ukaumia. Mtu akikuita kilema utajisikiaje? Jessica, acha dharau basi. Hata kama unanidharau mimi ni sawa, lakini usio unanidharau mbele ya watu kama vile je, Kichupa kama anatoka hivi anaenda kuzungumza na watu, mimi ataniongeleaje? Tuachane na hayo basi. Naomba nisaidie nisogeze niingie chumbani. Jessica, nisaidie, mimi nashindwa kutembea.
Hii kero tayari jamani, yaani mzigo juu ya mzigo. Nimemkosea nini mimi Mungu jamani? Ah.
Nisamee mke wangu, mimi sijaumia kwa kupenda.
Kelele huko, hebu inuka nikupeleke ndani. Usitaki kunipandisha mashetani bure, kazi za laana umejitakia mwenyewe.
Oya mwanangu Hamidu.
Mwanangu.
Ile time mwanangu nampeleka juu hospitali, si ulituona?
Niliwaona kwa umbali wakati unampakia kwenye bajaji, lakini sikujua umeelekea wapi.
Nilikuwa nampeleka hospitali, mchizi si alikanaga mabao ya daraja hivi mwanangu akaumia. Mimi najua amevunjika, tumshukuru Mungu sana, mchizi kateguka tu mwenyewe.
Kwani kaumia sana?
Amna, so sana, daktari amesema kidogo tu, lakini atakuwa na maumivu ya siku chache fresh.
Lakini si safi, kuna mtu ambaye anamwangalia kule.
Sasa ngoja nikwambie mwanangu. Mimi si nimemchukua mchizi toka hospitali nimempeleka nyumbani. Kitu nilichokutana nacho mzee.
Nini tena?
Mchizi kaoa. Yaani G ameoa. G ameoa mwanangu.
Mwamba, ina maana umeanza kutamani hadi mashemeji zako?
Sina maana hiyo Hamidu.
Sasa
Yaani ngoja nikwambie kitu.
oa, nyosha lula basi, mbona kama sikuelewi?
Ngoja nikwambie sasa. Nimemfikisha pale G nyumbani, nimpe Shemela mipango yote kuhusu daktari alivyotuelekeza nini. Siku ya 4 ageuke aende akampeleke pale ile jamaa achikiwe vizuri mguu. Shemeji sikanishikia kiuno.
Kushikia kiuno? Yaani
Haamini kabisa kazi tunayoifanya sisi yani. Anaona kama upige.
kakushikia kiuno aje yani? Kakushikia kiuno kivipi yani?
Si dharau, yani anaonyesha dharau wewe. Anashikia kiuno yani anafoka kuhusu kazi zetu tunazofanya sisi hizi za upiga debe. Haamini kabisa, anaona kama ni sijui ni matakataka gani sijui. Afu yule mchizi anaonekana anapigwa.
Anapigwa tena.
Mchizi anapigwa nyumbani pale, mchizi anapigwa.
Mama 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 mama. Anapigwa, yani mwanaume anapigwa. Dingi. Basi hii ndoa ndoani.